Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi popote pale ambapo unaniangalia kwenye screen ya television yako au unaniangalia kwa njia ya YouTube au kwa vyovyote vile kwa njia ya mtandao wote ule, iwe ni Instagram au Facebook, unaniangalia popote pale, iwe ni ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Niko mlimani, kwenye mlima wa maombi huu. Unaweza ukaona huu ni mlima wa maombi, na nimekuja kipekee sana hapa kukushirikisha baraka kubwa kwa ajili ya kujenga mlima wa maombi ambao Mungu alitupatia mlima huu kimiujiza. Haikuwa jambo rahisi kupata mlima huu wa maombi, na ikiwa ni katikati ya jiji la Mwanza. Sasa kuna baraka kubwa sana ya kujenga mlima wa maombi. Tunaposema kujenga mlima wa maombi, maana yake ni kujenga madhabahu. Sasa huwa anasema mara zote zile kwamba unapojenga kazi ya Mungu, Mungu atajenga kazi yako. Unapofanya kazi ya Mungu, Mungu atafanya kazi yako. Hii wazungu wanasema the law of substitution. The law of substitution. Yaani vile ukifanya kazi ya Mungu na Mungu anafanya kazi yako. Kuna baraka kubwa sana kujenga, kufanya kazi ya Mungu. Sasa nataka tu nikushirikishe kwamba Mungu ametupa upenyo mkubwa sana, na upenyo huu mkubwa ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mlima huu una square mita karibia square mita 4,000. Ni mlima wa ajabu sana, wanaweza wakaja maelfu kwa maelfu ya watu. Lakini kipekee sana kwamba nimekuwa nikiwashirikisha sana watu kwamba tayari tumeanza kujenga mlima wa maombi. Kwanza, kwa nini mlima wa maombi una maana? Yesu tunaona mara nyingi sana tabia ya Yesu, desturi ya Yesu ilikuwa baada ya kuhubiri, baada ya kutumika, Yesu alikuwa anapanda kwenda mlimani. Kuna siri kubwa sana katika mlima. Kuna siri kubwa unapoenda kuomba milimani. Mungu ni kweli anajibu kila mahali, ukiomba chumbani kwako Mungu anafanya. Lakini kwa nini Yesu alikuwa anapenda, alikuwa na tabia ya kwenda milimani, mlima wa Mizeituni? Alipofunga Yesu alienda mlimani. Unafahamu kabisa kwamba Yesu alipofunga siku 40 alipanda kwenda mlimani. Lakini unaona mara nyingi Yesu alikuwa anakwenda kwenye mlima wa Mizeituni na katika bustani ya Gethsemane. Kwa kuna siri kubwa sana katika mlima wa maombi. Ndio maana nataka nikushirikishe kipekee kwamba unisaidie kuweza kujenga mlima wa maombi. Kuna watu ambao walitoa sadaka zao, kuna watu waliotoa fedha zao tukanunua mlima huu. Sikutoa fedha mfukoni, lakini ni watu ambao walitoa fedha zao alafu wakanunua mlima huu. Sasa kuna watu walionunua mlima huu, na wewe nakushirikisha uweze sasa kuweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kujenga mlima huu. Kumbuka, unapojenga kazi ya Mungu, unapomjengea Mungu madhabahu, Mungu atajenga biashara yako, Mungu ataijenga ndoa yako, Mungu atajenga familia yenu. Sikiliza, hakuna baraka kubwa kama kumjengea Mungu madhabahu. Hakuna kitu kikubwa. Angalia Ibrahim alimjengea Mungu madhabahu. Nuhu alipotoka tu kwenye safina baada ya mambo yote kuharibika, tunaona Nuhu alichofanya kwanza ni kumjengea Mungu madhabahu. Na alijengaje madhabahu? Alijenga madhabahu kwa kutoa sadaka. Sasa kuna sadaka kubwa, unaweza ukawasaidia watu wasio na maana. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna watu umewasaidia leo hata wakusalimii. Lakini unapotoa kwenye kazi ya Mungu, Mungu hatakaa kusahau. Itabakia rekodi kama wakati wa Kornelio. Mungu akamwambia, malaika akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Sadaka za Kornelio na maombi yalifika mbele za Mungu. Unaposapoti kitu kizuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Sasa tumeanza ujenzi kama nilivyokuambia, kuna watu waliotoa pesa, walitoa sadaka zao, tukanunua mlima huu wa ajabu. Lakini nimekuja mbele yako tena kukuomba kwamba na wewe toa sadaka yako kwa ajili ya kujenga mlima huu. Tunahitaji mifuko ya simenti, tunahitaji chuma kwa ajili ya kuweka fence, tunahitaji mabati, tunahitaji kokoto, tunahitaji kulipa mafundi. Sasa kazi inayoendelea, mfano nataka tu nikuonyeshe kidogo. Tumeanza kazi. Kazi yenyewe imekwisha anza. Leo nimesema nikuonyeshe. Tumeanza kujenga ofisi za wachungaji na ofisi za ushauri. Utaona jengo hili mkono wangu wa kushoto hapa. Acha nikulete kidogo sasa uweze kuangalia kazi ambayo imeanza. Kazi imeanza. Huu mlima utakuwa na baraka kubwa sana. Hebu angalia hapa upande wangu huu, unaona hizi ni ofisi tumeanza kujenga. Ofisi za wachungaji zitakuwa hapa.
Unaona hapa kuna corridor. Kwa hiyo nikulete sasa angalau kidogo uweze kuona kazi ilivyoanza. Unaona sasa hili ni jengo hili. Hili ni administration block. Hapa kutakuwa na wachungaji, alafu tumeshapiga mpaka na bati. Unaona hapa hii ni store. Kwa hiyo unaweza ukaona hatuna madirisha. Kwa hiyo Mungu anaweza akakugusa pia na wewe. Mungu akakugusa alafu ukafanya kitu kizuri. Angalia hapa unaweza ukaona hiyo ofisi hapa ndani. Nikulete tu vizuri kwamba tumeanza, hakuna tiles. Hakuna tiles, unaweza kuona ndio tumeanza mageti, unaweza ukaona hiki ni chumba maalum kabisa kwa ajili ya store, na unaona tumeanza kuweka madirisha. Unaona hali ya ujenzi inaendelea. Kwa hiyo kwa nini Mungu asiseme na wewe kwamba na wewe useme mimi naleta tiles, mimi natoa sadaka yangu edha 500,000 tiles za kuweka kwenye ofisi hii. Unaona ujenzi unaendelea hapa, kazi inaendelea, na kuna mikasi inaendelea, kila kitu ni kizuri hapa. Vitu vinaendelea hapa. Vitu vinaendelea, ujenzi. Kwa hiyo tukutembeze kidogo uweze kuona. Unaweza ukaona kabisa vizuri kwamba hii ni ofisi sasa. Hii ni ofisi yangu sasa ambapo nitakuwa tunafanya kazi. Unaweza kuona vyumba hivi sasa havina tiles, hatujamwaga hata zege hapa. Kwa tunakuomba uone, tuangalia huko Canada, ndugu zetu wa Canada, ndugu zetu wa Marekani, ndugu zetu wa Arusha, Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, South Africa. Tunaomba toa sadaka yako. Ninakuhakikishia kwamba sadaka unayotoa itafanya kazi kwenye mlima huu. Toa sadaka kwa ajili mifuko ya simenti, tiles. Ukiangalia juu bati bado hatujaweka signboard. Hakuna baraka kubwa kama kujenga ufalme wa Mungu. Ukiujenga ufalme wa Mungu, Mungu atajenga ufalme wako. Kwa hiyo hebu endelea kuguswa, Roho Mtakatifu pia aseme na wewe wakati tunatoka sasa. Nataka sasa nikuonyeshe nje na uone uzuri wa mlima huu, mlima jinsi ulivyo mzuri sana. Mlima ni wa ajabu sana huu. Kwa hiyo nataka tu nikuonyeshe sehemu baadhi uweze kuona jinsi ambavyo mlima ulivyo mzuri huu. Tunapanda hapa. Tunapanda. Kwa unaona, angalia jiwe lile jamani. Unajua mlima ni mzuri sana huu. Mimi nimekuwa kila Jumamosi nakuja kuomba hapa. Angalia ile jiwe pale. Ni jiwe la ajabu sana lile pale. Huu mlima sio wa kawaida huu. Lile jiwe lile pale. Ni kama vile linaanguka vile, lakini halianguki lile. Wao wanasema hamna Mungu. Mungu yupo, angalia. Nini kimeshikilia ile jiwe pale? Sasa kuna siri. Huu mlima ni mzuri sana. Ili eneo ambalo unaliona lote hili, hili eneo lote hili, hili eneo ndio ambalo tumelitenga rasmi ili watu wanapokuja kwenye maombi, huu utakuwa ni ukumbi, sehemu ya kuabudia hapa. Kwa tunaomba wewe unaniangalia sasa, toa, tupe hata milioni 1. Unapotoa sadaka yako siku zote unayavuta mambo mazuri yaliyoko mbele siku zote zile. Sasa unatoa wapi? Sio kila mahali pa kutoa. Toa kujenga ufalme wa Mungu. Narudia tena kwamba unapotoa sadaka unaruhusu mambo mazuri yaliyoko mbele ambayo hujawahi kuyaona yaweze kuja katika maisha yako. Unapotoa sadaka, niliwaambia siku moja watu wa Dar es Salaam, nikawaambia baraka ziko mlangoni, ni nyie ambao mmezifungia. Mafuriko ya baraka yako mlangoni, mafuriko ya baraka, lakini wewe ndio ulifunga mlango. Sasa unafunguliaje milango ya baraka? Kwa kutoa. Kwa ninaomba toa sadaka yako please, na kusi Roho Mtakatifu aseme nawe, kwa sababu ninaona kuna watu wengi ambao Roho Mtakatifu anataka wabariki sana, kwa sababu Roho wa Mungu ananionyesha kuna watu 1000 saa hii ambao kila mnapokaribia kupata mambo makubwa, vitu vizuri, mambo yanaharibika. At the point of success, at the point of breakthrough, vitu vina collapse, vitu vinaharibika. Ni kwa nini? Kwa sababu ufahamu siri ya utoaji. Huwa anasema hakuna mtu mkubwa kuliko sadaka yake. Kwa hiyo hauhitaji kutabiriwa kwamba utakuwa mtu mkubwa, lakini sadaka unaitoa ni unabii. Sadaka yako ni unabii unaitoa. Kile unachotaka uwe, toa. Mungu ameshakupa mbegu, wewe kazi yako ni kupanda. Kwa hiyo ukitaka uwe mtu mkubwa, Lazima utoe sadaka kubwa, na ni kanuni. Sasa hebu fungulie milango ya baraka. Narudia tena, baraka ziko mlangoni, zifungulie. Mafuriko ya baraka yako mlangoni, yafungulie. Unafunguliaje? Kwa kutoa. Ndio maana kutoa ni kazi ngumu sana. Unaweza ukaomba masaa 6, unaweza ukafunga siku 40, lakini ukiambia toa milioni 1 unaahirisha, kwa sababu shetani anaelewa nguvu ya sadaka. Sasa hebu angalia mlima, unataka nikutembeze pia. Wakati Roho Mtakatifu anasema na wewe, anza kurusha sadaka yako hapo. Rusha sadaka yako. Angalia tunaendelea. Hili eneo nimekwambia ndio eneo maalum la kujenga ukumbi. Kwa watu kutoka Dar es Salaam, kila mahali duniani wanapokuja hapa kutakuwa na ukumbi hapa. Alafu tutaanza kujenga sasa. Nikupe maono kidogo labda. Tutajenga vijumba, tutajenga hosteli, mapango huku, utakuwa unakuja unajichimbia pangoni. Kwa unaona eneo kama lile pale. Hapa tutatengeneza mapango hapa. Tutaweka vijumba huku ndani. Kwa unatoka Dar es Salaam, unatoka Canada, unatoka Marekani, unatoka Kigoma, Dodoma, unakuja kwenye mlima wa maombi huu. Unajichimbia ukitoka hapa. Huu mimi nauita mlima wa majibu. Mlima wa majibu. Uone hapa. Hapa tunataka tuweke, tutaweka hapa hosteli. Tutaweka vijumba hapa vya kujichimbia hapa. Kwa watu watakuwa wanaomba, ukifika tu hapa unapiga tu magoti, unaomba mbele za Bwana hapa. Kwa nini Mungu asifanye kitu hapa kwenye jiwe hili? Kwa hiyo unaniangalia kwa njia ya television saa hii hiyo, kwa njia ya YouTube, na kusi kwa jina la Bwana, toa sadaka yako. Toa sadaka kwa ajili ya kujenga mlima huu. Hapa utakuwa unapiga magoti hapa, tunaomba kote, tutaweka pango hapa, tutaweka kijumba hapa, unaingia unajichimbia. Wiki moja ukitoka mtu mpya. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Toa sadaka kwa ajili ya mlima huu. Huu ni mlima wa majibu. Mungu ametupa mlima huu. Nimesema kuna watu waliotoa sadaka tukanunua mlima huu. Na wewe toa sadaka yako ya kujenga mlima huu. Vile Roho Mtakatifu anavyokuongoza, milioni 1. Hiyo sadaka unaitoa, sadaka unaitoa kwa ajili ya kujenga mlima huu haitafutika, itasaidia mpaka wajukuu wako na vitukuu. Nikuonyeshe mahali wanafanya maombi. Njoo, karibu sana. Karibu sana. Kwa endelea tu kuangalia. Endelea kuguswa. Roho Mtakatifu aseme na wakati nakupeleka huku juu. Toa sadaka yako kwa ajili ya kujenga mlima huu. Kuna mtu Roho Mtakatifu anasema na wewe, lakini unafanya moyo mgumu. Huo moyo wako ulegee, kwa sababu kuna baraka kubwa sana. Kwa unaweza ukaona kwanza, angalia mlima huu uzuri. Yaani mlima huu ukiwa juu ya mlima unaiona Mwanza yote. Angalia ziwa Victoria lile, kisiwa cha Sanane kile, Sanane Island ile kule. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Nimesema ni wewe utakayefungulia baraka zako au ni wewe utakayefunga baraka zako. Kuna watu mngekuwa mabilionea leo ni kwa sababu hamjui siri. Kuna watu ambao leo mngekuwa mna viwanda, mnaajiri hata watu 1000, hata watu milioni 1, lakini hamjui siri. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Ukitaka ubarikiwe ni kanuni. Ni kanuni. Mtu mmoja akasema, sasa kama Mungu yupo, kwa nini imetokea ajali? Kwa nini MV Bukoba ilizama? Sikiliza, Mungu anaenda kwa kanuni. Kuna kanuni zinazotawala ulimwengu wa roho. Hata kama matatizo yaweje, Mungu hawezi kuingilia kati. Kuna kanuni. Kasema ombeni nanyi mtapewa, kama usipoomba hauwezi kupewa. Lakini kuna kanuni ya kubarikiwa. Yesu akasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kitabu cha Mathayo 7:12 Yesu alisema vizuri. Akasema yale mnayotaka kufanyiwa na watu fanyeni nyie kwanza. Chochote kile ambacho unataka ufanyiwe fanya. Ukitaka watu wakupe anza kutoa. Sasa hiyo ni kanuni. Sasa watu wengi hawaelewi kitu hiki. Sasa hebu toa sadaka yako kwa ajili ya kujenga mlima huu. Eneo hili nataka nikupeleke sasa, ndilo eneo ambalo huwa nakuja kufanya maombi hapa. Utaona hapa. Hapa ndipo anapanda sasa. Hili ndilo eneo ambalo huwa nafanya maombi. Kila Jumamosi nipo hapa kwenye mlima huu. Hapa. Na ukiangalia pale kuna wakati mvua Ikija inaninyeshea na siondoki. Kwa nini? Kwa sababu hakuna bati, hakuna chochote. Naomba hapa, na nikitoka hapa kwenye maombi nakuja na nguvu na kusaidia wewe. Sasa kwa nini usiboreshe eneo ambalo unafanyaga maombi? Nimekuja kukuomba kwamba ninaomba unijengee mlima wa maombi. Ulininunulia vyombo vya kuhubiria, leo tuna vyombo. Ulitoa fedha tukapata kituo cha redio. Leo tumejenga jengo la kanisa, lakini chanzo cha nguvu ya Mungu ni mlimani. Sasa angalia eneo nalofanyia maombi hapa. Sasa hili ndio eneo ambalo ninaombea hapa. Kwa hiyo utaona hapa, hili ndio jiwe ambalo sasa ingine huwa nakaa hapa. Ndio nakaa hapa. Alafu ili jiwe nililiweka ndio sehemu ya kuwekea Biblia. Ili jiwe hapa ndio naweka Biblia zangu hapa. Ndio nakaa hapa. Napokaa hapa na kuomba, kuna vitu Mungu ananipa. Lakini tatizo moja, wakati wa mvua, mvua ikinyesha nanyeshewa. Sasa nikaomba tutengeneze vizuri mahali hapa, ili hata kama anakuja kukaa mwezi mmoja, lakini sio mwenyewe, hata na wewe pia utakuja. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, Roho Mtakatifu aseme na wewe sasa. Nimekwambia unapojenga ufalme wa Mungu, Mungu atajenga ufalme wako. Nimekwambia baraka zipo, Mungu amekwisha achilia baraka, lakini sisi tuna sehemu yetu ya kufanya. Sasa hebu Roho Mtakatifu aseme nawe kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa kihistoria wa maombi katika nchi ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Wengi watakuja mahali hapa, watapona, watakutana na Mungu. Sadaka yako unayoitoa itakuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo kumbuka, sadaka unayoitoa kujenga mlima huu itabakia baraka kwenye vizazi vyako vyote, wajukuu, vitukuu na ukoo wenu wote. Ukijenga madhabahu ya Mungu, Mungu atakujengea madhabahu kwenye ukoo wenu. Na unapotoa sadaka kujenga, unapotoa sadaka, maanake unajenga madhabahu kwenye ukoo wenu. Wanasema altar against altar, sacrifice against sacrifice. Yaani unapotoa sadaka ya kujenga madhabahu ya Mungu, hizo madhabahu za ukoo wenu zinazokusumbua lazima zitavunjika. Unapojenga madhabahu ya Mungu, unavunja madhabahu ya ukoo ya mizimu ya kwenu, na madhabahu ya Mungu aliye hai na simama. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Bwana, fanya kitu, toa sadaka. Unaweza ukasema mimi natoa, mimi nataka nijenge mlima wote. Unaweza ukasema kama mimi nimeamua kazi ya kujenga mlima huu, kama yule ndugu wa Nigeria ameamua kulipa wachungaji 1000 mishahara. Unaona? Wewe unaweza ukaamua kusema mimi nitajenga huu mlima mwenyewe. Nataka nikwambie, ukifanya kwa imani, baraka zitakazokuja kwenye maisha yako itabakia historia. Mungu akubariki sana. Hebu endelea kuwashirikisha wengine pia kwa habari ya kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga mlima wa majibu. Ninapochoka kuomba kule chini, ninakuja kuomba hapa, nakaa hapa. Sasa tunataka tujenge mlima huu. Tujenge mlima huu kipekee kabisa. Kazi inafanyika. Wewe mwenyewe ni shahidi, tumekutembeza mlima wote, nimekuonyesha maono yote ya mlima wa maombi, na uita mlima wa majibu. Mahali hapa watakuja watu, watafunguliwa. Nimekuonyesha eneo ambalo nimekuwa ninafanya maombi pale. Ni eneo ambalo wakati wa mvua, mvua ikianza kunyesha inaninyeshea. Kupitia mlima huu Mungu amenipa upako mkubwa sana. Kupitia mlima huu unaoona, Mungu amenipa mafunuo makubwa sana. Naposhuka kwenye mlima huu watu wengi wanabarikiwa sana. Nakuomba kwamba kuna watu waliotoa fedha wakanunua huu mlima, wakatoa sadaka zao tukanunua huu mlima. Ni mlima mkubwa sana, una eneo kubwa sana. Watu walitoa sadaka zao tukanunua mlima huu. Lakini we nimekuomba utoe sadaka kwa ajili ya kujenga. Tumekuambia tutajenga hostel, tutajenga vijumba vya watu kuja kukaa kwa ajili ya maombi, tutajenga eneo la ukumbi, nimekuonyesha eneo la ukumbi, tumekuonyesha ofisi zetu, jengo la ofisi liko pale, unaona halina madirisha, halina tiles. Nimekuambia hivi, unapojenga ufalme wa Mungu, Mungu atajenga maisha yako.
Nikakwambia hivi siku zote, baraka ziko mlangoni. Mungu amekwisha achilia baraka, unabii umekwisha tabiriwa, kila kitu kiko tayari. Baraka zako ziko mlangoni. Na nimekwambia sio tu baraka, bali ni mafuriko ya baraka yako mlangoni, na ni mafuriko ya baraka ya miaka mingi sana. Ni wewe ndio utakayefungua hiyo milango ya baraka kwa kutoa sadaka yako. Kila unapotoa sadaka unafungua milango ya baraka, kitu kizuri kinakuja kwako. Unaposita kutoa sadaka, unaposita kutoa, maana yake unafunga mlango, unazuia vitu vizuri kuja. Nikakwambia wazi kwamba unapo support, unapotoa sadaka kufanya kitu kizuri cha Mungu, Mungu atakupa maisha mazuri. Siku zote unaposapoti kitu kizuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Nimekwambia tena, kule Nigeria kuna mtu mmoja alinishangaza sana, akamfuata baba yake wa kiroho akamwambia, ninaomba nilipe wachungaji 1000 mshahara. Imetokea mwezi huu kule Nigeria. Nilishangaa, mtu mmoja ameamua kujitoa kulipa wachungaji 1000 mshahara ili kuwawezesha wafanye kazi ya Mungu vizuri. Mtu mmoja. Nimekwambia hakuna mtu aliye mkubwa kuliko sadaka anayoitoa. Siku zote hakuna mtu mkubwa kuliko sadaka anayoitoa. Hauhitaji kutabiriwa kwamba utakuwa mtu wa aina gani. Sadaka yako ni unabii tosha. Kile unachotoa ndicho kitakachoonyesha utakuwa mtu wa aina gani, sadaka yako. Sasa hebu toa sadaka yako. Na sehemu nzuri ya kutoa, sehemu nzuri ya kupata baraka ni sehemu kama hizi unapojenga. Unapotoa sadaka yako kujenga mlima kama huu, watakuja watu mahali hapa, wataomba, Mungu atawafungua. Watakuja watu mahali hapa, Mungu atawapa mafunuo mbalimbali. Wewe maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Hauwezi kuendelea kujenga ufalme wa Mungu alafu maisha yako yakaendelea kubomoka. Haiwezekani. Haiwezekani uendelee kujenga ufalme wa Mungu alafu maisha yako yaendelee kubomoka, haiwezekani. Ninakuomba tena mbele ya skrini ya television yako, kwenye YouTube, kwenye mitandao mbalimbali, toa sadaka yako ili tuweze kujenga mlima huu. Nataka nikwambie kile utakachotoa kitafungua milango ya baraka. Na nimekwambia unapotoa sadaka unaruhusu mambo mazuri usiyoyajua. Unaruhusu mambo mazuri ambayo hayajawahi kuja. Kama unaamini utakuwa na maisha mazuri baadaye, unapotoa sadaka, yale mambo mazuri ya baadaye, mambo mazuri ambayo hujayaona yanakuja kwenye maisha yako. Ninaona kuna watu 1000 Roho wa Mungu anasema nao saa hii. Kwa nini usitoe sadaka yako kusapoti kazi ya Mungu? Kumbuka, unapotoa sadaka haumsaidii Mungu, bali unajisaidia wewe mwenyewe. Ni wakati mzuri unaposikia mahali wanatoa, ukisikia wito wa kutoa sadaka, ni majira yako ya kubarikiwa. Ili Mungu akubariki, anatengeneza mazingira fulani ya wewe kutoa. Aliongea Oral Roberts, mzee yule wa Marekani, mhubiri maarufu sana wa Marekani, Oral Roberts alisema siku zote mahitaji ya ufalme wa Mungu, mahitaji ya kanisani hayataisha. Kwa sababu mara nyingi Mungu akitaka wabariki watu anatengeneza mazingira ya watu kutoa, kwa sababu katika mazingira yale ya kutoa ndio Mungu anabariki watu wake. Sasa usione kutoa ni mzigo. Kutoa kuna kazi ngumu sana. Yaani shetani anafahamu eneo la watu kubarikiwa ni sadaka. Ndio maana unaweza ukafunga siku 40 lakini usiweze kutoa sadaka. Ni rahisi kufunga siku 40 lakini sio rahisi kutoa milioni 1. Sasa nataka nikuchallenge leo. Hebu jaribu kutoa sadaka ya mamilionea. Tunasema kuna sadaka za mamilionea. Hujawahi kutoa shilingi milioni 1 katika maisha yako. Hebu nikuchallenge. Sawa, unaweza ukatoa chochote kile, 10,000, 5,000, lakini nataka Mungu ainue mamilionea. Kuna sadaka za mamilionea. Hebu jaribu katika maisha, katika historia ya maisha yako kwamba ipo siku nitakuja kupeleka shilingi milioni 1 kwenye madhabahu. Utaona Mungu atakachofanya kwenye maisha yako. Nimesema ukitaka upige hatua uende kwenye kiwango kingine cha kufanya ni kubadilisha sadaka. Kila unapobadilisha sadaka yako ndipo maisha yako yanabadilika. Mtu mmoja akasema ukitoa utatolewa. Sasa hebu toa, nimeongea mengi sana kuhusu utoaji. Toa sadaka yako. Namba za M-Pesa ziko pale, namba ya CRDB iko pale. Toa sadaka yako pale na Mungu atafanya kitu cha ajabu sana. Unapoona unaanza kusitasita, unapoona kuna roho ya kusitasita inaingia ndani yako, ujue unachelewesha baraka zako. Kila unaposita kutoa, kumbuka katika ulimwengu wa roho unawazuia watu. Kuna watu wengine pia nao wanaanza kusita kukuletea.
Kwa hiyo hebu shinda roho ya kusita sita. Unaposita kutoa sadaka yako, unasikia kuguswa kabisa, lakini unaahirisha. Kila unapoahirisha kutoa, kumbuka kuna watu pia wanaahirisha kukusaidia wewe, kwa sababu Yesu akasema kile unacho ukitaka ufanyiwe fanya wewe kwanza. Maana yake kile unachofanya ndicho utakachofanyiwa. Wewe mtu wa sadaka yako, Mungu akubariki sana. Naona watu wanatoa sadaka zao na baraka zinakuja juu yako. Na kubariki katika jina la Yesu. Mpaka majira haya mwakani maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa. Pokea baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ule upako wa Ibrahimu uwe juu ya kichwa chako katika jina la Yesu. Amen. Kwa nini baraka zote usizichukue wewe mwenyewe kwa kumjengea Mungu mlima? Mungu akubariki sana. Endelea tu kufuatilia vipindi vyetu vya Ukombozi TV. Amani ya Bwana iwe juu yako. Lakini kazi nzuri iko mahali hapa. Amani ya Bwana iwe juu yako. Endelea kutoa. Baraka ziko mlangoni, zifungulie. Amen. Uwe na wakati mzuri.